Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa ashabi dhawi sharaf azim. Tumeona katika darasa iliyopita kwamba namna ya kujikinga wewe Muislamu ambaye unataka uende ukamfanyie dua mtu ambaye kapandisha mashetani na mtu ambaye kapandisha majini. Sasa leo insha Allah nitakuelezea kabla kutoka nyumbani kwako. Sasa umeshajikinga mwenyewe, ushasoma sura zile ambazo zinakupa kinga wewe mwenyewe. Sasa jambo la pili, unatakiwa uikinge nyumba yako, kwa sababu unapotoka nyumbani kwako unaacha familia yako, unapotoka nyumbani kwako unaacha nyumba yako, unapotoka nyumbani kwako unaacha kizazi chako. Ukifika kule katika sehemu ya kufanya tiba, yule ambaye unamfanyia tiba mwenye yule shetani anaweza akatoka shetani yule akaja kuharibu katika nyumba yako. Sasa vipi utaikinga nyumba yako? Anasema amma tahsinu baitahu, ama mtu kuikinga nyumba yake, fayakunu bikathrati dhikrillahi fihi, kwanza anatakiwa akithirishe kuleta adhkari ndani yake, lakini pia wa qiraatul Qur'ani, na akithirishe kusoma Qur'ani. Kwa katika kuikinga nyumba yako ambayo unaishi, lazima ukithirishe kusoma Qur'ani. Sheikh akasema katika sura kubwa ambayo inatakiwa mtu aisome kwa ajili ya kuikinga nyumba yake, akasema Suratul Baqara. Utasoma Suratul Baqara yote. Mwanzo kule kabla ya kwenda wewe umejikinga kwa sura zile nilizokutajia mwanzo. Sasa hapo unaikinga nyumba yako. Nyumba yako unatakiwa uisomee Suratul Baqara wa Ayatul Kursiyu, na pia uisomee Ayatul Kursiyu fi arkanil baiti, katika zile nguzo za nyumba yako. Kama nyumba yako ina nguzo, basi kila nguzo moja unatakiwa uisomee Suratul Baqara moja na Ayatul Kursiyu mara moja. Au kama nyumba yako haina nguzo, katika kuta nne zile, pengine kuna kuta ya kwanza, kuta ya pili, kuta ya tatu, kuta ya nne. Sasa kuta zote nne zile zisomee Suratul Baqara mara moja moja na Ayatul Kursiyu mara moja moja. Ukimaliza kufanya hivyo, fa salatu nafilatu fihi, pia utaswali swala ya sunna, yani utaswali rakaa mbili ndani ya nyumba yako. Hapo hujatoka hapo bado. Kule umejikinga wewe, hapo unaikinga nyumba yako. Soma kila kwenye nguzo moja Suratul Baqara yote, na kisha utasoma Ayatul Kursi yote. Kisha utakithirisha, yani utaswali rakaa mbili za sala ya sunna, salatul haja utanuia. Thumma adiyatun nabiyyu sallallahu alaihi wasallam, kisha ukimaliza hapo utaomba dua ambazo alizokuwa akiomba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dua ya kwanza akasema utasoma dua hii, a'udhu bikalimati llahi tammati min sharri ma khalaqa, a'udhu bikalimati llahi tammati min sharri ma khalaqa, mara moja. Kisha utasoma dua ya pili, a'udhu bikalimati llahi tammati min ghadabihi wa iqabihi wa min sharri ibadihi wa min hamazati shayatin wa an yahdhurun. Na hii pia utaisoma mara moja. Alafu dua ya tatu ya mwisho unasema a'udhu bikalimati llahi tammati min kulli shaytani wa hammati wa min sharri kulli ainin lamma. Utasoma dua hii pia mara moja. Ukimaliza kufanya hivyo, sasa ndipo utachukua hatua ya tatu. Kwa hii ni hatua ya pili. Hatua ya kwanza kujilinda mwenyewe. Hatua ya pili unailinda nyumba yako. Hatua tatu mbele inshallah inafuata ya kwenda sasa katika hicho kisomo cha kumfanyia mtu ambaye ana matatizo ya sihri, ana matatizo ya mashetani, ana matatizo ya majini. Kwa utasoma dua hii ya kwanza, a'udhu bikalimati llahi tammati min sharri ma khalaqa. Dua ya pili, a'udhu bikalimati llahi tammati min ghadabihi wa iqabihi wa min sharri ibadihi wa min hamazati shayatin wa an yahdhurun. Na dua ya tatu utasoma a'udhu bikalimati llahi tammati min kulli shaitani wa hammati wa min sharri kulli ainin lamma. Utasoma dua hizo, utakuwa umeshajiwekea kinga wewe mwenyewe na utakuwa umeshajiwekea kinga nyumba yako. Kwa nyumba yako haitoweza kukutwa na kitu chochote. Lakini dua hizi pia unaweza ukazifanya katika nyumba yako ili uepukane na mashetani na majini na watu wabaya. Kwa kufanya hivyo, insha Allah Mwenyezi Mungu atakunusuru. Ufanye kama nilivyokuelekeza, na kwa uwezo wa Allah hakuna kitu kitakachoharibika. Inshallah tukutane katika pati zinazokuja mbele. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.